Na majina mengi, moja yao ni Kasongo, nasikia amepatiwa Abunuwasi hapa na Maraga, una ingine na ingine. Sasa rais gani duniani amewahi kutoa amri watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Wangapi walisikia Ruto akisema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Mmoja alipigwa anaitwa Rex Masai akafa mwaka ujana, June mwaka jana, akapigwa akauawa. Vijana zaidi ya 70 wakauawa. In 2023 mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala karibu tuwawe na hizo risasi, wengine 70 wakauawa. Lakini tukasema lazima tusonge mbele, tukomboe Kenya hii. Ndio mimi nasema kama mwana Wiper, tukomboe nchi yetu. Je, nyinyi mko tayari kukomboa Malava na Kenya hii? Wangapi wako tayari kukomboa Malava na Kenya yenu? Na wasifu ndugu zangu viongozi hawa. Viongozi yule Malala, yule mwanaume halali yule. Nilikuwa na yeye Magarini huko huko kwa Wagiriama, yule halali. Alafu huyu Khalwale, tumetoka mbali na Senator Khalwale. Huyu ndio ile chuma ilikuwa inasonga na kuunganisha Kalonzo na Raila. Nikikataa Khalwale na Muthama wananifunga miguu. Huyu jamaa huyu tumetoka mbali naye na aogopi. Kama Ruto hana Khalwale, hana msimamo. Alafu tuko na huyu ndugu Eugene Wamalwa, kwa miaka miwili imeyopita tumezunguka Kenya hii na Eugene Wamalwa kila mahali, hata huko Malindi, Magarini tulikuwa naye, na yeye achoki. Alafu kuna gavana chipukizi aogopi, anasema tawe. Yaani Waluya wale walikuwa wanaitwa wale Waluya ati nyinyi ni watumishi, nyinyi ni cooks and watchmen, anasema tawe. Kila Mkenya apate haki yake. Kwa hivyo tumekuja tusifu muungano huu. Msijali wenzangu wawili ambao nilikuwa na wao kwa One Kenya Alliance. Wao wali naangalia Weta simuoni, natafuta ma DVD simuoni. Kuwa panya mpya wa kuimarisha umoja wa Luhya, mjue kwamba ndugu zetu hawa nitawapa retire mimi mwenyewe. Niwape nisiwape? Wangapi wanasema nipatie ma DV retire? Nilisikia akisema, oh, msipochagua mtu ya UDA atafutwa kazi na Ruto. Mudavadi ile heshima amebaki nayo, ningekuwa yeye Mudavadi ningesema Ruto nifute. Akifutwa na Ruto anapata umaarufu. Sijui kama Malala utampigia simu aongee na watu hao shikuse. Yaani ukifutwa kazi na Ruto unakuwa shujaa. Kwa hivyo usiogope Mudavadi kufutwa kazi. Nje angekuja huyu ni ndugu yangu, tumetoka mbali, lakini naona amesalimu amri ya mtu ambaye hana heshima duniani kote. Jana Ruto anasema kwa kikao cha bunge kwamba nataka Kenya iwe first world, nchi ya dunia moja kama Menana Khalwale, ati Kenya iwe kama Singapore, iwe kama Malaysia, iwe kama Thailand na iwe zingine hata Marekani. Lakini huwezi kufanya Kenya kuwa first world kwa wizi. Wizi. Yaani Ruto ndiye reigning champion wa rais duniani yule mfisadi. Alikuwa ameshindwa na mmoja wa huko Syria ambaye amekimbia uhamishoni Moscow. Yule reigning champion wa wizi duniani ni William Ruto. Je, William Ruto atafanya Kenya first world kwa wizi? Inawezekana kweli? Kwa hivyo lazima tumwambie ukweli, wa Kenya wamechoka. Unasema unaunganisha wa Kenya. Tunataka tujue kutoka hapa Kabras, kutoka Malava leo, Wakenya ndio wameungana kumtoa Ruto mamlakani. Wangapi wako tayari kufanya hiyo kazi? Angeanza na kusema Mimi na Kibaki, si mnakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki. Mimi na Kibaki tulikuwa tumesema Vision 2030 imebaki tu miaka 5. Angalau angeanza hapo kusema miaka hii 5 itakuwaje. Lakini hebu angalia elimu ameharibu. I like you, Khalwale, because I'm so surprised that you have seen it so clearly. Elimu haijulikani. Mwalimu mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Mtoto mwenyewe hajui CBD ni kitu gani. Pesa is it CB whatever. CPC haijulikani. CPC. CCBD ni Central Business, eh? Hata mwenyewe hajui CBD ama CPC haijulikani. Mimi nilikuwa waziri wa elimu pamoja na Matiang'i. Wakati huo tukaanzisha mfumo wa free primary education. Mnakumbuka hiyo ya Kibaki? Hata hiyo yenyewe imetupiliwa mbali. Hawa wakienda kujifungua, alinda tumbo yake. You cannot make Kenya a first world nation by corruption, by kuonyesha mambo ambayo hayaeleweki. So we do with Vision 2030. Then we look at Vision 2060. And then we will look at Kenya at 100 years. This is how you develop. Lakini sio kuamka asubuhi na kuleta maajabu ambayo hawezi kueleweka. Kwa hivyo sitaki kuongea, anajua kuitisha kura. Na leo nataka mjue that three candidates of United Opposition, mmoja kutoka Mbeere North, mahali aliko Riggy G sahi, na yule tulikuwa naye Magarini anaitwa Stanley Kenga. Alafu nimemsikiliza huyu jamaa Panyako. Hawa viongozi watatu, hata Wiper tuko na moja Unguja. Unguja si ni hapa kwa Wajaluo? Nitaenda kupitia huko kesho. Tuko na candidate na yeye nimsikilize. Lakini huyu anafaa, anafaa hafai. Wangapi anasema Panyako hatutaenda kupiga hiyo kura. Hiyo ndio namna, hiyo ndio mpango ambao wako nao. Mahali tumetoka hapa, wanaume kina mama kwanza ndio wamefukuza polisi. Raia, kwa sababu huu mkutano ni halali. Usiuziwe uoga. Ukiambiwa wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Hilo anataka ni ukipigwa te. Kwa hiyo kofi alikuwa amepigwa tairi. Alizima moto. Tumpigie mama makofi, alizima hiyo moto. Kwa hivyo msiogope hata ukifanya nini. Upolisi wenyewe tena.
All right. Can I stand a bit? Asante. Veshikutse mulembe. Kimilembe kia Panyako, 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 Panyako. Veshikutse. Mwekhoyele omwana wenye Panyako. Muli tayari khumupile kura abo mbunge we Malava? Kwa mikono yote miwili nione kura za Panyako, Panyako, Panyako. Ai, ai, ai. Khane mwamue. Ese nabele Bukabarasi no khukhola campaign. Mala Bakabarasi banjokesye kamakhuwa tu. Yani aliyo mulala mzee wa machina. Alafu okunda aliyo omusakhulu we bisala. Ita. Wamenifunza maneno hawa Kabarasi. Nataka mtanipa ruhusa pia mimi nijifunze siasa ya vijiti kidogo. Basi nina vijiti vitatu hapa. Muli tayari?
Hii imeponyoka. Rudisha, rudisha, rudisha. Mimi nimetoka Mlima Kenya. Tumekuwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G na timu kubwa ya United Opposition. Na kule kwa mlima Mbeere North, watu wa mlima wameamua siku ya Alhamisi ijayo tarehe 27 wanaangusha Kasongo na candidate wake anaitwa Muthende, na wanaenda kupitisha candidate wetu wa United Opposition anaitwa Karis. Wao wamesema ni one term. Faruk, nasikia nikwambie Bwana Faruk, macho weka Mlima Kenya, haki ya Mungu, tarehe 27 Alhamisi ijayo Bwana Karis ndiye anaenda kuwa mbunge, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo Bwana Faruk. Sakalika rio. Tumetoka Mlima Kenya, tumeelekea Pwani, Bahari Hindi, Kilifi County, Magarini. Kule wamesema wanaangusha asubuhi na mapema Kasongo na candidate wake anaitwa Harrison Kombe. Kutoka Vanga hadi Kiuma, William Ruto na serikali yake na candidate wake Bwana Kombe ni one. Wamenituma kutoka Bahari Hindi, wanajua Faruk wako hapa, uke hiki Karen River na hii kijiti apelekee Bwana Ruto, aambiwe Magarini wameamua tarehe 27 ni one term, na Bwana Kenga ndio mbunge wa United Opposition. Bwana Faruk, kama anadanganya, kijiti ndio hiyo, enda nayo Sugoi. Kijiti kimebaki kimoja. Nimetoka Magarini, nimekuja Magharibi, nimekuja Ingo na marafiki kutoka Kambani. Bwana Kalonzo wako hapa na timu kubwa ya Wiper. Kutoka Kisii Bwana Matiang'i yako hapa na timu kubwa ya Jubilee. Tuko hapa timu kubwa ya nyumbani kuuliza watu wetu, tarehe 27 Alhamisi ijayo, mtapea Panyako kura? Mumeamua mbunge wenu ni nani? Niye you know, niye you know, Seth you know, Panyako you know, niye mbunge wenyewe we Malava tarehe 27. Hebu nione kura za Panyako, Panyako. Hey, Faruk, tarehe 27 wiki ijayo, haki ya Mungu hapo Malava, mbunge ni Seth Panyako, na kama nakudanganya kijiti ndio hiyo. Vandu vefwe, ekura ya tarehe 27 elikura ikowose heshima y'Omuluya. Faruk Kibet kechilano arayo Baluya viongozi venywe bali bamukhinile, anaweka wanaume kama kina Ndakwa, elected leaders, wacheze dansi wakipenduka, anapenduka hivi, penduka hivi. Wewe mwanaume anaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona tu wanapenduka, wanapenduka. Nabo lendi Baluya hane kumutambo kumubi kukila wakhine bukhwe olifwana bakhufua khane bakhupe faini. Na hiyo ndio sababu inafanya wanatudharau, wanasema ninyi hamuna chochote, hamuna mali, hamuna pesa, hamuna hata akili. Amesemea hapa Malava, Ruto alisema hakusema ati sisi hatuna akili. Naomba tarehe 27 ukiamuka asubuhi uende ukipiga kura yako kuonyesha Bwana Ruto ya kwamba Mluya omundu bali mukabarasi au mukesingo mwana wendemo khuliala bandu befwe. Wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Haki ya Mungu, tarehe 27 Faruk na Bwana Ruto mutakuwa mashakani, sababu hawa Waluya mnafikiri wajinga, wamerevuka. Ama namna gani? Ama namna gani? So hiyo siku sote tuko hapa kuambia tusimame pamoja. Kuliala bandu befwe. Na sisi.
Tumesema tunaungana. Nashukuru Bwana Cleophas Malala na ndugu yetu Riggy G ku step down Edgar Busiega wa DCP na wote waunge ndugu yetu Seth Panyako. Nashukuru ndugu Manyasi wa DNA pia na timu yake wame step down kusupport ndugu yetu Seth Panyako. Kenya tunapoungana kule juu, I'm proud of my brother in the Luhya Nation. My brother Bonnie, we are very, very proud of you. I'm proud of our candidate, ndugu Senator Malala, gavana wangu Mheshimiwa Natembeya, timu hii yote kuja kama tumeungana kama kitu kimoja. Hii ndio iweze kudhihirisha wazi umoja wetu. Tutampeleka bunge mambo ya SHA na kurudisha NHIF na Linda Mama. Executive order number 2 ni kutoa mambo ya housing levy na hii ukora na ushuru unaofinya wa Kenya. Sawa sawa? Mnakuwa support hiyo. Kucha Kasongo. Aende asiende jamani? Aende asiende? So nataka nipeane nafasi kwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i aweze kuwasalimu na tuweze kuendelea. Mlakenda nafwe. Asante Mheshimiwa Fred Matiang'i.